Na kuaudit, mama na kuaudit, wewe fanya yako. Yale ambayo mchungaji atafanya na kile kitu lazima akule. Semeni amen. Ni lazima, ni lazima. Unaona hii? Acha nifungue uone. Mnaona pia? Mnaona pia? Na hawa weko na tumbo ya kula. Pastor asilale njaa na Wakristo 3,000. Hata 10. Wewe fanya yako, Mungu atakubariki. Hiyo ni shamba yako. Hata akisherehe mbaya unamwangalia. Hiyo ni kazi yake. Wewe umeshaleta yako. Hii ni shamba la pili ambalo tunapaswa kuweka pesa zetu, utajiri wetu. Hiki ni kipawa cha tano, si ndio hiyo? Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana ahimidiwe. Bwana ainuliwe. Hiki ni kifaa cha tano, shamba la tatu. Nakaribia kumaliza. Shamba la tatu ni kuwaona maskini zaidi, wajane na mayatima. Wajane na mayatima. Ndugu, shamba letu kuona wale ambao hawajiwezi. Mtu aliye karibu na wewe asilale njaa wakati ambapo mnatupa chakula kwenye jalala. Mjane analia machozi usiku na mchana akiomba Mungu, e Mungu, si yeye ameua mume wake, watoto wao wanazurura zurura hovyo, hawasomi, hawana hata shuka ya kujifunika. Na unajua hivyo sasa, kama uko kwenye bola, hata kumpepea humpepei, weka kwenye shamba lile. Biblia inasema kwenye Mithali, Bwana asifiwe. Mithali inasema, sijakumbuka mahali inaandikwa, kama unampa maskini unamkopesha Mungu. Ukimpa maskini unakopesha Mungu. Baadaye utaenda kumdai Mungu, nimekukopesha siku ile, nimesha kukopesha mara 10. Tuko na ndugu Dr. Ilunga, anatumika ndani ya kanisa la Sepa pale Rwanda, Sepa. Dr. Ilunga ile daktari, hii mambo ya madhabahu ya chini ya udongo. Geology. Pia amechanga na jiografia. Amepata doktora yake Ulaya. Ndugu yule ninampenda sana Daktari Ilunga. Acha niwaeleze kwa sababu ni rafiki yangu sana. Semeni amen. Yeye analeta cha 10 miezi 6 mbele. Yaani hapa si tuko mwezi wa 4. Tayari ameshalipa ili tunafikia mwezi wa 4. Hesabu toka mwezi wa 4, wa 5, wa 6, si tatu ile, wa 7, 4, wa 8, 5, wa 9. Ameshaleta cha 10 cha mwezi wa 9 utakayekuja. Anamkopesha Mungu. Sasa anasimama mbele za Mungu anasema, Mungu, uko na deni lako. Mimi sina deni yako. Semeni amen. Siku moja amefanya accident ya gari, accident de roulage. Wakati ule madaktari wakamwambia tayari mgongo umeshavunjika vipande vipande, hautapona. Aliishi katika, unajua tuna hospitali nzuri Faisal, hospitali nzuri sana, lakini ukienda kwa hospitali za Ulaya ile nayo iko chini. Madaktari wakamwambia rudi nyumbani, hatuwezi kukutunza. Alikuwa amevunjika hiki na mbavu sijui na nini, walikuwa wanashindwa kuweka hata simama. Akasimama akamwambia Mungu, semeni amina. E Mungu wangu, sina madeni nawe. Unajua kama mimi ni mtumishi wako, mimi ni mwaminifu mbele yako. Sasa kwa nini mgongo wangu hauponi? Nitaendelea kukutumikia. Mpaka leo ni mchungaji, anafanya hata maexercise. Utaenda kumwona daktari, iko très bien, iko en bonne santé, en forme. Kwa sababu ya nini? Ni mwaminifu kumtolea Bwana. Semeni amen. Tuwaone maskini Zaidi zaidi mayatima na wajane. Hii ni mashamba matatu ambayo Mungu ametupatia. Ndugu na dada, nimekuja kama mgeni, lakini nimekuja ili niweze kueleza habari hii. Nashukuru Mungu kwa sababu neno hili linatimia masikioni mwetu. Tangu leo maisha yawe mapya katika kanisa hili. Semeni amen. Semeni amen. Kwa mwezi hakuna siri, mimi niko pastor. Kwa mwezi unaingiza, hiyo ni mfano natoa. Mwezi wa 12 kama mimi nitarudi hapa, mnawahi kama nitarudi, mnapenda? Mimi nitarudi. Tumpigie Bwana makofi lakini. Ninatumai kama maisha yetu yatakuwa mapya. Hivi vyombo vitano ambavyo tunaona kwa kuweza kumtumikia Mungu. Tusikae kae tu kimya kimya barabarani tu, kutoka hapa na Mulongwe, kutoka hapa na Kakungwe, kutoka hapa na Kudwani. Unaenda Kudwani kufanya nini? Wewe huko mambo ya hospitali. Kuna watu watatembea tu, anatoka hapo mpaka kule kwenye Dwani. Nani amekuangazia kuwa hospitali? Mtumikie Bwana, usiende kupoteza muda. Semeni amen. Kwa hiyo ninapenda kuwe mabadiliko. Biblia inatueleza wakati Mungu aliweza kumuumba mwanadamu, aliweza kumpa chochote ili aweze kutawala. Unajua kama sisi ni watawala, ni akipo zaidi zaidi sisi tukiwa Wakristo. Semeni amen. Semeni amen. Sisi ni watawala. Kama mnataka mambo yawe sawa, kama mnataka maofisie wa askari wakuje kuombea hapa, tuwe watu wenye mfano. Hata kanisa tuipake rangi nzuri. Hii kanisa naipenda sana, na vitu tubadilishe. Unasema mtu mwenye kutoka kule mbali anakuja kuamua. Kama unataka guvernere, kama anafika hapa na depute, madepute provinciaux na kutoka Kinshasa, anasema kanisa lile letu la CEPAC Kasei umumu ndio nitaombea kabisa. Kwa sababu ya nini? Je reste nikiwa ndani ya comfort, nikikaa vizuri. Kama hii vitu ni ya 88, mwanze kubadilisha mawazo. Semeni amen. Ndugu zangu, wasinitupie mawe, mimi nitaondoka kesho. Tuanze kubadilisha pole pole, viti iwe modern, viti modern. Usikae kwenye viti na kuuma baada ya saa moja. Mungu alimwambia mwanadamu tawala kila jambo, na Biblia inatuambia ameacha kidogo kwa kumfanya kamili. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Mchungaji, ni shida gani mnayo sasa hivi ndani ya kanisa? Kitu kimoja tu, mlete na idadi ya pesa ambacho kile kitu kinauza ili tuweze kutoa zile pesa kwa ajili ya kanisa. Mimi nimeuliza mchungaji, haujaombewa bado. Kitu kimoja
Sidhani nani mzungu atatuambia bei ya kiti kimoja. Haiko ya plastiki iko 10, ile mashezi pale 15.
ya
Ndio, kama ni shezi moja dola 15. Ni ndugu Kalonda aliye teknisia minize wetu.
kano ndao.
Na plastiki ni dola 10 na shezi ni dola 15.
Semeni amen.
Mjipigie kwanza mikono. Tusianze na mambo ambayo yanaweza kutuchosha. Nataka nione watu ambao wana uwezo, watu 50. Isi mnasema ni 3,000? Naomba 50 tu watupatie kila mtu kiti cha plastiki moja moja. 50 wasimame. Semeni amen. Sasa licha ya kuwa mimi ni mchungaji, pia ni mzazi na tena ni mwalimu. Wewe kula masamaki mabichi, lakini nasema twende polepole, tufanye hivi. Watu nilikuwa nasema watu 50. Hebu nikupe ushuhuda mmoja. Apostle Kichwazi, si mtoto wenu mwana wa Kajani? Mnamjua? Kwa kanisa lile walihitaji milioni 11 ya dola. Na mchungaji akasema watu 11 kila mmoja milioni 1 ya dola waweze kusimama. Kukasimama watu 70. Hiyo ni dola ngapi? Milioni 10. Akasema lakini mimi nimeita watu 11. Wengine wakasema hapana, na sisi tunataka kutoa. Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza. Wote wakakimbilia pale mbele. Yafaa tuwe na uzoefu wa kuweza kumtumikia Mungu. Nakwambia kweli ndugu yangu, kama hatujajua kumtumikia Mungu vilivyo, hatuwezi kusonga mbele. Acha sasa tupunguze, kwa sababu yafaa twende polepole, kwa sababu sisi ni wazazi. Mnakubali kama mimi ni mzazi? Mnanikubalia? Mtoto wangu wa kwanza yuko na miaka 35. Na pia naye ni pastor. Usinione ujana ujana hivi, lakini nishakwenda. Hatutaita watu wa Burundi, hatutaita watu kutoka Ubwari, ni sisi. Na wachungaji msitazame tazame.
Sasa tunataka kurudi nyumbani. Neema yako, upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu fuatana nasi. Amina. Wote akasema.